Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Paso. Asiyetaka alete timu yake hapa Chamazi. Mimi natangaza rasmi Yanga ni bingwa mara 30. Naomba bodi ya ligi itangaze rasmi ni wapi tutapewa kombe letu. Au unataka ama hutaki. TFF mwe mnataka ama hamtaki, kombe letu mtatupa tu. Na so far so good, tumeshafika nusu fainali ya shirikisho. Kwa nataka nikwambie hapa tulipofikia, nani atakayemfunga paka kengele? Mpaka saa hizi wapinzani wetu ambaye tulikuwa tunategemea labda wao wangekuwa ndo wa kwanza kutupinga, lakini wao ndo wanatupa mikono, wanasema mtani hongera, umefanya kazi nzuri, mtani hongera, umeperform vizuri na unastahili kuwa bingwa. Sasa kama watani wanatupa mikono wanasema we ni bingwa, sasa nyinyi wengine ambao mnakataa kwamba Yanga sio bingwa ni nani? Azam FC leo haja nipinge mimi kwamba Yanga sio bingwa. Na kesho mimi nasema hivi guys, ndugu zangu, mimi kwa mara ya kwanza naenda kushabikia Simba Sport Club. Kwa mara ya kesho naenda kushabikia Simba Sport Club ashinde. Mimi siwezi kushabikia Azam ya Faisal hata siku moja, yani mpaka nakufa kabrini. Otherwise aje aombe msamaha kama Metacha Mnata, mimi ndo nitamshabikia Azam ya Faisal. Yule mtoto alimtukana engineer mchana kweupe, yule mtoto alimtukana GSM mchana kweupe, mtu ambaye amemtukana uongozi wa Yanga, mtu ambaye alituacha timu ipo katikati kwenye mapambano, nataka kuchukua kombe la 29, mtoto akaingia akaturubuni, akaingia mitini, akatuacha solemba. Mtu kama huyo leo eti mimi naenda kushabikia, nasogeza uso wangu kwenda kumshabikia mtu kama huyo, nimekataa kwa mara ya kwanza. Kumshabikia mimi Simba ni sawasawa na kumwabudu shetani. Narudia tena, nasema hivi, narudia, nisikilize. Mimi nasema hivi, kumshabikia Simba ni sawasawa na kumwabudu shetani, lakini kwa mara ya kwanza kesho nataka nivunje hayo maagano. Kesho naenda kumsupport Simba Sport Club aende nafasi ya pili. Huyu mtoto mpaka yani mimi mpaka anyoke. Umeshanielewa? Na nafasi ya pili mimi nasema Simba Sport aende. Narudia tena kwa sababu huyo mtoto mpaka anyoke, mpaka jambo radhi. Huwezi kutukana uongozi wa Yanga, huwezi kutukana sisi wana Yanga afu tukakuacha salama. Simba Sport kesho ushindi, mshinde nafasi ya pili. Huyu mtoto Azam FC aende kwenye kwanza, hata kienda anaweza je wa kwenda kukompiti, anaweza kwenda kuonyesha Watanzania na Afrika nzima kwamba jamani, Tanzania kuna timu mbili ambazo zinaweza. Ameshindwa hapa shirikisho. Shirikisho tu mchana kweupe, raundi ya kwanza ametoka. Anaenda kule kung'ang'ania nafasi ya pili. Anataka alinifunga, ndio amenifunga. Bingwa nani? Nimefungwa na EF msimu uliopita, bingwa nani? Kwa nataka niwaambie Watanzania hapa tulipofikia kwa mara ya kwanza kabisa, so far so good. Na mimi nataka niwaambie Watanzania, Simba Sport Club, muwe wapole, muwe wavumilivu, muwe wapole, msiwe na hasira. Tumeshachukua mara tatu mfululizo. Target yetu ni kuchukua mara 10 mfululizo, kwa mara 40 mfululizo. Umeshanielewa? Mpaka tufike mara 40 tutaachia hili kombe. Super Gamondi, marefari, uliza swali kwa sababu unapenye ukishakuwa bingwa huruhusi kuzungumza sana ya.
Zangu nikuulize. Ufungaji bora unaenda kwa kasi sana, Aziz Ki pamoja na Faisal ambaye wewe humtaki, lakini mtandaoni makala zinaonyesha kwamba Faisal mpaka muda huu ndo ambaye ana nafasi kubwa sana ya kuchukua hicho kiatu cha ufungaji bora. Leo Aziz Ki hana chochote ambacho amekifanya. Wako unaona kabisa Faisal anaenda kuchukua msimu huu kiatu bora, kiatu cha ufungaji bora.
Nimemkataa shetani pamoja na kazi zake zote. Nimemkataa Faisal pamoja na mambo yake yote. Narudia tena. Nimemkataa shetani pamoja na kazi zake zote. Nimemkataa Faisal pamoja na mambo yake yote. Nasema hivi, iwe mnataka ama hamtaki, Aziz Ki Stefano anaenda kuwa mfungaji bora na anaenda kuwa MVP. Na nasema hivi, tunzeni hizi klipu kwa sababu mimi ni mzee wa fakti, na siku nikiwaambia kwamba siku ile nilisema nini pale Azam Complex, uwe na akili timamu, uwe na kumbukumbu. Mimi huwa naongea fakti na mimi ndo mzee wa fakti. Nasema hivi, msimu huu MVP ni Stefano Aziz Ki na mfungaji bora ni Stefano Aziz Ki, kwa sababu mpaka saizi guys, Faisal amezidi Aziz Ki michezo miwili na mpaka saizi Aziz Ki ana assist moja. Kwa maana hiyo Aziz Ki yuko pale kwenye kila, hata saizi tukisema ligi ishe, kwa tafsiri hiyo Aziz Ki ndo mfungaji bora kwa sababu ana assist. Na jamani tukumbuke, nasema hivi ya penalty, ndugu zangu, tukumbuke hapa Faisal alishinda timu ambayo ina wachezaji sita. Umeshanielewa? Wachezaji sita alifunga Faisal ni magoli 4. Guys, Aziz Ki tumewahi kupata sisi timu yenye wachezaji sita. Ndo maana nasema hivi sio kosa lake, na mimi nasema hivi kwa sababu kanuni ipo wazi. Wamesema hivi kwenye magoli hayo msimu wa tena wameonyesha hiyo kanuni. Wamesema hivi ikitokea wamefungana kwenye point wanaangalia magoli ya penalty. Umeshanielewa? Ikitokea penalty wanaangalia aliyefunga magoli mengi ugenini. Umeshanielewa? Kwa hiyo nataka niwaambie hivi mpaka saa hizi ni magoli mangapi? Ni michezo mingapi? Miwili. Aziz Ki ana michezo miwili. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, huu mjadala nafunga na nafunga kwa kujiamini. Endapo Aziz Ki asipochukua ubingwa msimu huu, asipo somebody ufungaji bora, ni chapo viboko 100 na makofi mawili. Guys, sina yani Faisal kwa yani Faisal atachukua labda huko nidhamu bora. Nidhamu bora atachukua Faisal, lakini kwenye ufungaji bora na mimi nataka hivi kupitia hizi media natangaza tuzo rasmi. Ikitokea hizo tuzo hazijagawiwa kama inavyotakiwa, nitawafuata pale pale kwenye ile kamati ya tuzo, watachapa viboko vya kutosha. Nasema hivi, golikipa bora ni Djigui Diarra.
Golikipa bora Djigui Diarra, beki bora Ibra Bacca, umeshanielewa Zanzibar. Kiungo bora Pacome Zouzoua, mfungaji bora Stephane Aziz Ki na MVP ni Stephane Aziz Ki. Nimeshagawa. Endapo hivi vitu jamani, hizi mtunze. Visipotolewa hivyo nifuate mimi. Na mchezaji mwenye nidhamu bora ni Kennedy Juma, kwa sababu anafanyaje? Anawasaidia mpaka Namungo kuwafungisha magoli, kuwapa pointi na wapinzani. Kwa hiyo ndo nani? Ndo mwenye mchezaji mwenye nidhamu. Ameonyesha nidhamu dhidi ya Namungo, amewasaidia kuwapa goli. Kwa hiyo mchezaji mwenye nidhamu ni Kennedy Juma, beki bora ya Simba. Kwa hiyo nataka niwaambie hizo tuzo nimeshazigawa, na hapa tulipofikia Yanga ni bingwa mara 30 na mwanafinalisti wa FA. Kwa hiyo nataka niwaambie rasmi mpaka sasa hizi guys tumeshaagiza basi, na sasa na safari hii basi hatuendi kuchukua Uganda. Kuna basi rasmi tumeliagiza kutoka Real Madrid. Yaani hilo gari limeenda mpaka Dubai, Dubai pale linapanda linaenda kwenye ocean, tunalipeleka kwenye meli moja kwa moja.
Ikiwezekana mimi naomba haya magari ya wauguzi wanawaleta kila siku ndani ni hasara tu ya mafuta. Naomba hao magari wanajaza kwenye mechi za madunduka, maana ndo kuna wagonjwa wengi, ndo kuna watu wengi wenye sifa za kuzilaizilai za kukatakata roho. Maana msako wa leo tumewasaka sana wa Miwa FC, Miwa, wauza miwa, maana amesababisha. Unajua mama, mimi naomba kama inawezekana hao wauza miwa tuwatoe kabisa katika ligi hii, maana ndo anasababisha sisi wananchi kukosa sukari, kukosa sukari ya kunywa chai. Sasa hivi sukari haipatikani, wakulima hamna, wakulima wameingia kwenye mpira. Wapi na wapi? Mkulima na mpira wapi na wapi? Mkulima kazi yake jembe, mpira wewe haukuhusu, huu mpira huwezi. Kaa kalime miwa kwa wingi tuweze kupata sukari. Wananchi wanateseka na sukari, sisi tunahitaji kunywa chai ili ukiliona kama gula zizikili. Joseph Guede alomnyima goli leo pale. Yaani ile mpira sijui umepigwa msako wa mbwa mwizi. Yaani ule nahisi kama vile sio msako wa mbwa mwitu. Maana mbwa mwitu anaweza akakufukuzia akakufukuzia akakufukuzia, akaona naenda huku naenda huku nachenga. Akafikiria hapa na kupeleka wapi. Anaweza akakufukuzia mpaka Morogoro ndo akaenda kukushambulia na akakumaliza kama ulivyoona. Tumempeleka Jangwani Kagoma. Tumempeleka Jangwani Kagoma. Kaja huku karukia rukia akapapatuka akapatuka. Hi, mwisho wa siku anataka kurudi kwao. Kasema huko huko kwao tumeenda kumkamata Morogoro ndo tumemshambulia. Tumempiga la kwanza la pili mwisho wa siku amelikataa. Jamani marefali, tusimamie sheria za mpira. Tuache kuangalia. Tuache kuangalia na tuache mapenzi na vilabu. Tuache mapenzi na vilabu. Mama anaumiza kichwa kwa ajili ya soka hili kuendelea. Haumizi kichwa kwa ajili ya mapenzi ya vilabu. Na ndio maana mama ukaona alitoa motisha kwa watu wote kwamba atakayefikia level fulani akicheza na mtu fulani kwa kila goli wote itakuwa milioni 5. Hiyo ni kutoa chachu ya maendeleo katika soka letu. Hakuangalia upenzi wa kusema naipenda Simba au naipenda Yanga. Kaangalia nahitaji maendeleo kwa wanangu na soka la Tanzania liwe ni tishio. Na kweli lishakuwa tishio. Yanga alishinda goli zidi ya Mamelodi limekataliwa. Yanga alikuwa anaongelewa ndani ya Afrika nzima na nje ya Afrika. Yanga anaongelewa yeye tu, kwa nini kanyimwa goli ile goli ishavuka mstari? Yani ndio tunahitaji maendeleo hayo, sio tunahitaji maendeleo ya mchezaji kushinda goli unalikataa. Jana jamani, msiwe mnashika mpaka sijui naiteje wale. Yaani watu wana hali mbaya. Yaani wewe unamshika mpaka unajua inaniumiza. Goli la jana mimi limeniumiza sana. Lile goli la Simba walilolipata aka Madunduka FC wakina Zuena. Acheni zulumati. Marefali, acheni zulumati. Chezesheni mpira. Tunahitaji maendeleo ndani ya soka hili. Michuano ya AFCON iko hapo kesho kutwa. Usitutetie maji huku. Sisi tunahitaji kwenda mbele, hatuhitaji kurudi nyuma. Tunahitaji hata michuano ya AFCON ikija kutokea hapa Tanzania tunacheza, tunashiriki. Hatua tuliofika msimu uliopita, sasa hivi tufike zaidi ya pale, na tunahitaji ikiwezekana hata kikombe chenyewe tuchukue. Kwa nini mnakuwa mnachezesha mpira ili mradi tu kwa ajili ya mapenzi? Acheni mambo hayo. Na kama inawezekana, mdhamini wetu Azamu, ongeza kamera Tuletee basi hata na VAR basi. Sisi tunahitaji kuona maendeleo. Tunahitaji kuona maendeleo maana kuna timu sasa hivi inaenda kuiona, inaenda kushika nafasi ya 4. Inaenda kushika nafasi ya 4 na kesho achomoki hapa. Zuena FC aka Kolo. Kolo kesho naenda kumuona akifa hapa hapa Chamazi. Mechi ikija Chamazi atakufa, mechi akipanga anapotaka. Tena mimi nawaambia Azam kama inawezekana, mwambie achague uwanja. Mwambieni amechagua uwanja kwa Mkapa. Waambie wachague uwanja maana wao kazi yao. Azam unahitaji maendeleo ya soka, unahitaji kubadilika katika soka. Unajua, hebu fikirieni kwanza Bakhresa, Said Bakhresa anavyowadhamini na anatoa hela yake, anahitaji maendeleo, atoe hela yake kwa ajili ya kuja kumshangaa fulani. Yeye anatoa hela yake kwa ajili nyie muwekeze na ikae vizuri, muijenge iwe nzuri, yani ikiwezekana ile pesa irudi kwa namna fulani, lakini mnamdidimiza. Itafikia hatua bosi atataka kukata tamaa au aiuze achukue timu nyingine. Yaani inawezekana. Mimi namwambia Bakhresa, kama wachezaji hawafai, piga chini.
Kesho Simba na Azam vipi? Nani anashinda?
Kesho kwa mtazamo wangu, maana kesho anacheza Kasa na Kobe. Kasa na Kobe. Yaani Mshika na Kobe. Kasa na Kobe. Kesho Azam anashinda. Kesho natoa ahadi hapa. Natoa ahadi. Natoa ahadi. Kesho Azam asiposhinda, mshabiki yoyote wa Simba atakaponiona na bajaji hii apande bure. Apande bure. Na tena naongea na kwa mshabiki wa Yanga kuelekea kilele cha ushindi wa kuchukua kombe mara 30. Mara 30 ukiwa na kadi ya wanachama wa Yanga. Kama nitakuwa napakia 2000, wewe utatakiwa ulipe shilingi 1500.
Kwanza hatujaelewa staili uliyokuja nayo.
Hii ni mandazi katika utani wa mipira katika C2 kwenye kitabu utani wa mpira upo, watu wanaweka wake zao utani wa mpira. Haya ni mandazi menunua 2000, lakini inamaanisha hawa ndio wachezaji wa Simba. Kuna Onana hapa, kuna Kibu Dennis. Kwa kifupi Ahmed Ally, wachezaji wako wote ni mandazi nimeweka hapa. Haya ni mandazi, hawa ndio wachezaji wa Simba wote ni mandazi. Sasa kabla sijaongelea mechi, ndugu mwandishi wa habari, hiki kitu kiende. Unajua Simba inakuwa mbovu, sio kusema eti Simba wana hela. Mo wana hela. Mimi nataka niwaambieni Simba ukweli. Kwa sasa hivi Diamond Platnumz anavaa micheni mikufu, maana kachafuka au mimeno huko, ana kikuku bilioni 3. Washabiki wa Simba wote waende kwa Diamond Platnumz wakampige roba, wamnyang'anye mikufu, miereni, wamvue kila kitu. Waendeni Uingereza wakauze, watapata zaidi ya trilioni 300. Waende wakasajili wachezaji, hawana hela. Eti Konde Boy na kaiti oya oya, jeshi naonesha mkufu wa milioni 300.
Kuna kina Edwin Balua wamekuja sasa hivi wanabeba timu, Edwin Balua, kina Karabaka.
Wa Simba.
Au unasema waende
Subiri bani, nyie Simba ingekuwa Simba kubwa ingeshika nafasi ya tatu. Unataka no, sikiliza ndugu mwandishi wa habari, sitaki kuchochea, sitaki kuwapa moyo. Simba ni mbovu, hawana hela. Sisi tulikuwa tunainua kombe la ligi ya ndani, Simba watainua kitu cha kutamgaa visambu. Simba sio timu. Mimi nataka niongee ukweli. Pira la leo tumefurahishwa sana. Pira leo la sana ndugu mwandishi wa habari. Azam eti nani eti Kagera kaja kabana, baadaye kafanyaje? Kapigwa hili moja. Lingine likakataliwa, lakini mvua ilikuwa inanyesha, jamaa hajaona akanania kibendera. Sasa natoeni salamu. Mtibwa anawafuata huko, kitachofuata mnaenda kubomolewa 5. Wananipa pointi ngapi? 3. Hii ndo Yanga. Ukiongelea Yanga unaongelea Yanga, ukiongelea mguu mmoja wa Zikiwa kushoto unaongelea kikosi chote cha Makoro. Makoro sasa hivi wameisha. Hii ndo Yanga tunaoitaka, Yanga ya wananchi, Yanga raha. Ukiongelea Yanga unaongelea timu mikubwa duniani, ukiongelea Simba unaongelea Kandondo Cup. Hii sisi tuna raha.
Sawa, shetani wa Yanga, wewe kwenu si Kagera.
Ya.
Leo timu yako Kagera imefungwa, lakini furaha ulionayo wana Kagera wanakuona.
Nimbagambira nti abaya mwafungwa tu mbenda mwatero magoli 10. Grimo lya giamu timuli timu balie bigusha okwo balie bigusha.
Maana yake ni nini?
Yani waende wakale miwa, bigusha ni miwa. Abakazi nywena yo waguma, yani wakale miwa. Hii ndo da Yanga Africa. Sisi tunashukuru sana. Mimi nataka niongee point.
Ongea point.
Naongea point na naongelea natoa na hadi Simba akishinda mechi ya kesho.
Wewe ongea, toa na ahadi, wanakusikia wana Simba na uambie huko, usituambie sisi.
Sasa kwa kikosi cha Simba kilivyo kibovu. Ni kibovu, natoa ahadi na William Simba awepo. Natoa ahadi na hii ahadi itekelezwe.
Toa.
Simba kesho akimfunga Azam, wallahi wa bilahi, hadi naomba itekelezwe na Mwenyezi Mungu. Washabiki wa Simba waamshe salama, awape afya, wasiumwe kwa ajili ya kutekeleza hii ahadi. Simba kesho mkimfunga Azam, naomba hii ahadi mtekeleze kabisa. Naomba hii ahadi waitekeleze. Naomba washabiki wa Simba wachukue bonge la nondo. Bonge la nondo. Hiyo nondo waiweke kwenye mkaa. Hiyo nondo waipepe. Waipepe iwe nyekundu we.
99. Yani 99 ndo nimepokea ubingwa wangu wa leo.
Kwa mikono 99.
99. So anasema mikono mingapi? Kwa asilimia, yani mikono 99.
Sema ilikuwa chupu chupu mzee.
Bwana sikiza nikwambie. Yaani unaambiwa hivi kwamba huu mwaka ni mwaka kushinda, yani mtake mstake lazima Yanga takuwa bingwa. Usi umenisoma? Kwa hiyo ina maana kwamba iwe patupatu, iwe sijui nini, sisi ni point hizi ndio kilikuwa cha muhimu kwetu.
Watu mlionekana kupaniki mwishoni.
Kupaniki lazima upaniki kwa sababu unatafuta ushindi. Kwa hiyo unapona unajua unaweza ukapika maharage, ukaona unaweka maji alafu haya hivi lazima uyatilie magadi. Kwa hiyo ina maana maharage ukiyatilia magadi yanawahi kuiva. Kwa hiyo hao tumeona haya maharage kwa hiyo tunachochea tu moja, kumbe tulikuwa tumeweka mawe, tukatoa mawe tukaweka maharage, tukaweka magadi, dakika mbili yameiva.
Kwa mara nyingine tena Mudathir Yahya.
Kama kawaida kwa sababu simu iliyokuwa imepotea imepatikanika Kagera. Kwa hiyo ina maana kwamba wale walikuwa wameiba wameenda kuificha Kagera, tumeitraki mpaka imesomeka Kagera.
Kwa nini ilikuwa imeibiwa?
Walikuwa wameiba simu yake, kwa hiyo ndio maana simu kwa ziiti. Kwa sababu ile simu ilibidi zianze kuita toka na Mamelodi. Simu hazikuita. Kwa hiyo sasa kumbe Kagera walikuwa wamefanyeje? Kagera walikuwa wameondoka na watu wameiba afu wameenda kuitupa nani Kagera huko. Kwa sasa tukasema kwamba tutaipata tu kwa vyovyote vile. Kwa leo hatimaye tumeitaki na imekuja imefahamika, tumeipata simu yetu. Kwa simu zinaendelea kuita, hazijakata mpaka sasa hivi. Kwa hiyo zitaendelea mpaka mwisho.
Bwana Aziz Ki ameyatafuta lakini imeshindikana mwisho.
Atayapata tu kwa sababu mechi bado zipo, bado tuna mechi 4. Kwa hiyo vyovyote vile itapatikanika tu na itaenda.
Na vita ya ufungaji bora inazidi kuwa ngumu.
Vita ya ufungaji bora inazidi kuwa ngumu, lakini itakuwa laini tu kwa sababu ukiangalia kwamba kwa sasa hivi tulichokuwa tumekibakiza ni Aziz Ki kushinda goli, lakini imeshindikanika leo na imani kesho itawezekana.
Mechi moja ili muwe mabingwa rasmi dhidi ya Mtibwa.
Kwa Simba. Kwa Simba. Yaani kwa Simba mechi moja tuwe mabingwa. Ila kwa Azam bado pointi 4.
Azam?
Bado pointi 4.
Lakini kwa Simba kesho akifungwa sasa.
Nani akifungwa?
Azam.
Azam akifungwa ina maana tayari tunatangazwa bingwa mechi inayokuja ya Mtibwa basi. Kwa hiyo ina maana tuna, ila na mimi sitaki wafungwe.
Hutaki Azam afungwe tena?
Sitaki Azam wafungwe. Mimi nataka Azam washinde.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu gani? Mimi nataka huyu mdudu huyu anayejiita Simba wa Instagram, mimi nataka endelee kudidimia ili mimi niendelee kupata furaha nikimwona yule anafungwa. Kesho na imani tutakuwa wote pale kwa Mkapa na tutafurahi wote kwa pamoja. Wote inabidi tuwe kitu kimoja, tuwe kwa Azam. Azam amesema hivi. Azam amesema hivi, anataka kucheza klabu bingwa, hataki shirikisho, kachoka. Azam wameongea wenyewe. Tunashangilia Azam, hatumshangilia Fei. Kuna si unanielewa lakini ndugu yangu. Bwana sikiliza, kesho tunaishangilia Azam, sio Fei, tunaishangilia Azam.